Baada ya tukio la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa, kaunti ya Garissa imetambulika sana na visa vya ukosefu wa usalama. Jamii moja katika kaunti ndogo ya Fafi inajaribu kubadilisha tamthilia hiyo kwa kutumia ukulima. Fatma Pole alitembelea kaunti hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ndiyo taswira katika kata ya Kamuthe, kaunti ndogo ya Fafi. Migomba iliyokoleza rangi ya kijani kibichi na nyanya zilizonawiri. Kwa kuangalia tu huenda ukadhania ni sehemu nyingine ya Kenya. Ni ekari 120 za shamba lililopandwa aina mbalimbali za mimea kupitia juhudi za jamii moja iliyojitolea kupatia kaunti hii sura mpya.
Ila hapa iko na mandizi, iko na matunda, na mapera na kila kitu tumepanda, na nyanya, kitunguu, mimea mingi.
Jamii ya Nadir ilikuwa ikitegemea ufugaji kwa miaka mingi, lakini baada ya kupoteza mifugo wao kutokana na athari za ukame, waliamua kuhamia karibu na mto Tana ili kuanza ukulima.
Sasa ufugaji imeisha, imepata ukame. Sasa ng'ombe na nini yote wamekufa.
Shamba hili liko katika kaunti ya Garissa na ni bidii ya mzee Yusuf Nadir ambaye kwa miaka 9 sasa amekuwa akitumia maji kutoka mto Tana kulinyunyizia. Alianzisha ukulima huu ni babake Yusuf Nadir ambaye baadaye aliweza kushawishi wenzake. Hii leo Yusuf Nadir ndiye mwenyekiti wa kundi hili baada ya kurithi shamba hili kutoka kwa babake. Ndiyo tegemeo la familia 120, kila familia ikiwa inamiliki ekari moja.
Tuombe watu wengine na nchi ingine na wasungu. Hii maisha iko hapa, hakuna njaa Kenya, lakini shida ile karama ya kwanza hii kama mashini iko na pesa mingi sana, na dawa iko karama, na mafuta iko na karama.
Yusuf anasema kuwa hali ya maisha yao imezidi kuimarika.
Inasaidia kusoma, watoto kusoma, tunatoa fees na karama nyumbani na afya ya mama kama mama, sisi tunapata mzuri sana, faida kubwa sana hapa.
Kando na kupata lishe bora, pia wamepata jinsi ya kujikimu kimaisha. Lakini ni safari isiyokosa changamoto.
Hapa iko na wanyama wanasumbua sana kila mara shamba. Usiku sisi tunachunga sana.
The avenue open for pastoralists, especially in this part of the country, is how do we, as much as we will not tell them to move completely from their livelihood, because that has been very historic, but again, what are the other alternatives, livelihoods they can venture into?
Miaka nenda miaka rudi, wamefanya juu chini kukabiliana na changamoto hizi, lakini hii leo imani yao inazidi kufifia kutokana na utovu wa usalama katika eneo hili. Isitoshe, wanailaumu serikali kwa kuwatelekeza.
Barabara, hakuna barabara mzuri, hakuna lami. Kama iko na lami, gari anachukua pesa kidogo.
Kila jua linapochomoza wanafunga safari kwenda mashambani wakiwa na matumaini tele kuwa siku njema itawadia na kwamba wataweza kuendelea kuendesha kilimo kwa amani na vilevile kuboresha hali katika kaunti ya Garissa. Fatma Pole, KTN katika kaunti ya Garissa.